Moja kwa moja tunaanza na habari kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imemkuta na hatia ya matumizi mabaya ya madaraka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aliyeagiza mwananchi mmoja akamatwe na kuwekwa rumande kwa saa 96 bila kufunguliwa mashtaka. Pia wamesema kwamba mara baada ya kumtaka Paul Christian Makonda afike katika tume hiyo, Makonda alikaidi. Hayo yamezungumzwa jijini Dodoma na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Mathew Mwaimu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na utawala bora kwa mwaka 2022 2023. Video hiyo hapo inaonyesha na kutukumbusha tukio ambalo limepelekea tume hiyo imtie hatiani mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda.
Na waliingia kwenye vyama vya ushirika, lakini walikuwa hawana kibali kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Walichofanya wao wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu.
Wewe ulichukua kwenye SACCOS?
Kwenye SACCOS.
Mkopo wa milioni 3. Alafu
kampuni ya Mangwembe nikiwa ndani ya marejesho.
Wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba.
Wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio.
Ni wakina nani?
Kampuni ya Magwembe.
Alafu si yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata tia ndani. Au na huo muda. Awe ni meneja yoyote anayehusika, kamata tia ndani. Wala hata inihusu mimi.
Inayohusika moja kwa moja na masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Na sasa tuelekee nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba kutokana na ongezeko kubwa la maambukizi na vifo vya watu kufuatia homa ya nyani, serikali ya Kongo imewataka raia wake kuchukua tahadhari zaidi. Hamza Msaji ametuandalia kwa kina simulizi ya taarifa hiyo.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa taifa hilo linakabiliwa na kuongezeka kwa kasi kwa idadi ya wagonjwa wa homa ya nyani. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya hapo jana alisema idadi ya wanaoshukiwa kupata maambukizi imefikia watu 11,166 ikiwa ni pamoja na vifo 450. Muyaya amesema ripoti ya Wizara ya Afya imefichua ongezeko kubwa la idadi ya visa vya maambukizi huku mkoa wa Magharibi mwa Equatoria ukiathirika zaidi. Aidha, ripoti hiyo imesema serikali inachukua hatua za kukabiliana na ugonjwa huo hasa katika huduma ya matibabu, ufuatiliaji wa mawasiliano na maeneo husika ya afya na kuongeza ufuatiliaji miongoni mwa jamii. Haya yanajiri siku chache baada ya Shirika la Afya Duniani kuonya juu ya tishio la ugonjwa huo wa homa ya nyani, huku kukiwa na wasiwasi wa uwezekano wa kutokea mlipuko wa aina mpya ya virusi hatari zaidi nchini Kongo. Hamza Msaji, IAA TV.
Aliyekuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto, Raila Odinga, ameendelea kushinikiza haki itolewe kabla ya mazungumzo yaliyopangwa kufanywa na Rais William Ruto dhidi ya waandamanaji. Daniel Emmanuel ametuandalia taarifa hiyo.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, amesema lazima haki itendeke kabla ya mazungumzo ya Wakenya na serikali yao kama alivyoahidi Rais Ruto. Raila ameyasema hayo katika kufuatia wiki ya maandamano ya kupinga nyongeza ya kodi, sera ambayo Rais William Ruto aliondoa na kuahidi kufanya mazungumzo na Wakenya baada ya maandamano ya amani kusababisha ghasia ya makumi ya watu kuuawa baada ya baadhi ya waandamanaji kuvamia bunge. Raila ambaye alishindwa na Ruto katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 amesema lazima kuwe na mazungumzo ya kitaifa kati ya makundi tofauti ya kijamii nchini humo. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Raila ameandika kuwa mazungumzo yaliyoahidi Rais Ruto yanapaswa kuyajumuisha makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na vijana, serikali, viongozi wa dini, wataalamu wa afya na wanasheria pamoja na walimu. Daniel Emmanuel, IAA TV.
Asante sana Daniel Emmanuel kwa taarifa hiyo kutokea nchini Kenya. Na sasa tuelekee nchini Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni ametoa onyo kali kwa raia wanaopanga kushinikiza maandamano nchini humo. Hata hivyo, waandamanaji hao wamesema wataandamana kama walivyopanga. Mwanahabari wetu Pantaleo Lugwisha ametuandalia kwa kina taarifa hiyo.
Waandamanaji nchini Uganda wamesema wataendelea na mipango yao ya kufanya mkusanyiko Jumanne licha ya kupigwa marufuku na serikali ya nchi hiyo. Tangazo hilo wamelitoa licha ya onyo kutoka kwa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni aliyewaambia wanachezea moto kwa mipango yao na kutaka kufanya maandamano makubwa nchini humo. Rais Museveni ametoa onyo hilo kupitia hotuba yake kwa njia ya televisheni aliyoitoa siku ya Jumamosi kwamba kuna baadhi ya makundi yamekuwa yanapanga maandamano batili na yatakayoleta vurugu nchini Uganda. Aidha, Museveni ambaye anatawala Uganda tangu mwaka 1986 amesema kuna ishara za waandamanaji kuwa na malengo ya kutimiza maslahi ya kigeni. Mkuu wa operesheni ya polisi nchini humo Frank Msigwa amezungumza na shirika la habari la AFP kusema kuwa imewataarifu wale wanaopanga maandamano hayo kuwa hayataruhusiwa, kwani maandamano yanapaswa kuandaliwa chini ya ruhusa kwa msingi kwamba hakuna vurugu itakayotokea na kuvuruga maisha ya raia wengine. Shirika la kimataifa linalochunguza viwango vya rushwa na uwazi serikalini la Transparency International limeiorodhesha Uganda kuwa ni nchi ya 141 kati ya mataifa 180 yenye viwango vya juu kabisa vya rushwa. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Taarifa yake Pantaleo Lugwisha kutokea nchini Uganda inatutamatishia habari tano kubwa barani Afrika.